Mtazamaji, kama ambavyo unaendelea kumwona mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan akiendelea kupita katika mabanda mbalimbali, na hapa tunaona ni Tafoma Members Products ambapo wana products mbalimbali kama jinsi vile ambavyo unaweza ukaona.
Tanzania, sisi tuko kikazi zaidi. Sisi ndio wale wenye viwanda vidogo vidogo. Hatuna maelezo mengi sana mheshimiwa. Tunawakilisha wasindikaji wote wa Tanzania, lakini changamoto kubwa tuliyokuwa nayo, hatuna maeneo ya kufanyia kazi. Wasindikaji hawa unaowaona, pamoja na kwamba bidhaa zetu ziko ndani ya supermarket, lakini wengi wanasindikia majikoni, wengine wamejenga vibanda vidogo vidogo kwenye nyumba zao wanazoishi. Sasa kwa kukosa maeneo ya kuwezesha, I mean ya kujenga viwanda vyetu vidogo, hatukopesheki na hatuwezi kupata TFDA wala hatuwezi kupata TBS kwa sababu tunasindikia kwenye maeneo yasiyokuwa rasmi.
Okay. Okay.
Mheshimiwa, tunachokuhakikishia sisi uwezo tunao, elimu tunayo. Nakumbuka ulivyokuwa unazindua jukwaa lako, ulisema mwanamke asipewe samaki, afundishwe kuvua.
Ndio.
Tumeshafundishwa packaging, tumeimprove, lakini tunaomba serikali itupe maeneo katika kila halmashauri, watutengee maeneo vijijini, watutengee maeneo. Sisi tuna sakosi zetu, tuna vikoba, tutajijengea sisi wenyewe.
Ndio. Oh.
Tunachoomba tutengee maeneo mheshimiwa.
Okay.
Tuko na mwenzetu wa TAWEI, yeye yuko upande wa uwezeshaji, anatoa mafunzo na pia anatoa mikopo.
Sawa. Aha.
Kwa hiyo mheshimiwa, ukumbuke tupatiwe maeneo.
Okay. Sawa. Nashukuru.
Ndio mimi nikakupa eneo.
Nadhani
Sisi tulishapata barua, Mheshimiwa Makamu wa Rais.
tulishatoa hilo agizo.
Tatizo ni kwamba wanaweza wakasema hivi, lakini mimi nakuwa sijawaona. Maelekezo ya serikali tunayo, wakuu wa wilaya wana taarifa, wakurugenzi wana taarifa, lakini nikisema hao wamekuja kwangu mimi nitakuwa mwongo, na wenyewe washuhudie kwamba wamekuja kwangu, tumewaambia hatuna maeneo.
Tuko Tanzania nzima
Ndio,
Ndio umuhimu wa majukwaa sasa.
na wenzetu,
ndio, ndio,
Mngekuwa mna jukwaa hapa Lindi, mngeshaona serikali
ndio
ndio.
ingesha
anawakilisha Lindi na Mtwara.
Haya.
Karibuni sana. Uone products za Zanzibar, hii Zanzibar za Kopa.
Jambo sema dada.
Sana kutengeneza sabuni. Lakini tumekuja na sabuni ambazo
Zishatumika,
zishatumika,
ona ya manjano nini, umepanda mbegu
kila kitu. Peke.
hii bado mnafanyia, lakini hata sabuni yenyewe ndani haiko na kiwango, umejikatia tu kwa kisu
Tunakata na mashine ya vibati.
na mashine hata sabuni yenyewe kidogo bado hapa.
Tunataka kutoa elimu kuhakikisha tuko Bagamoyo sasa hivi.
Lakini kaendelea, nimemlea mwenyewe, alikotoka sio hapa.
Sana. Sawa. Nashukuru sana.
Asante, hongera.
Haya, asante sana. Haya. Na hapa huyu naye ana kiwanda chake mwenyewe.
Karibu mheshimiwa.
Karibu sana. Yake mwenyewe, anasaga mwenyewe, anafunga mwenyewe.
Haya, asante.
Kila kitu. Kwa shambani kupitia mihogo.
Okay. Hii nini mihogo?
Kutoka Tandahimba. Naenda na mashamba yake mwenyewe, kila kitu anafanya mwenyewe mpaka amefikia hapa.
Okay. Haya. Si mnaona mnakoendelea.
Na hawa pia ni hivyo hivyo. Naye anaanza kuanzia kwenye korosho, katengeneza juisi, wine.
Asante kijana. Marahaba.
Pole na majukumu.
Asante. Na hii mnafanya wenyewe?
Tunafanya wenyewe. Vifungashio tunafanya wenyewe.
Mfuko mzima, hongera bwana.
Tunapeki wenyewe.
Zingine ziko huku kubwa.
Hii wani ya kulewesha kabisa?
Ndio, lakini iko nyingine haina kilevi.
Hii hapo kuna nyingine hii hapa haina kilevi.
Viwango
12%.
12%.
Ndio.
Mna TBS?
TBS hawezi kupata.
Hatujapata kwa sababu ni bado.
Hawezi kupata sababu hawana maeneo maalum.
Bado tunasindikia asili.
Kwa hiyo mnawauzia nani huko huko vijijini?
Sisi tuko Mtwara mjini.
Mjini Mtwara.
Lakini mnauza na zinanunuliwa.
Ndio zinanunuliwa sana.
Zinanunulika na watu wameanza kuelewa sasa hizi umuhimu wa kunywa hii, kuacha pombe za kienyeji. Na sisi tunajaribu kuwaelimisha waache pombe za kienyeji,
Na tunda lake ndio hili hapa. Tunda lake.
Rotela ya.
wanywe vitu vya asili. Waachane na vitu ambavyo vina chemicals, kwa sababu hizi ni za asili, tunatengeneza wenyewe, hatuweki chemicals yoyote. Ndio.
Haya, hongereni sana.
Tunajitahidi hivyo. Asante mama.
Asante mama, asante, karibu.
Haya. Sasa.
Aha.
Ndio, na ni za kweli kabisa, ndio maana tumezichuja.
Na ni za kweli.
Zingine zile zilikuwa mtu anaomba tu, lakini 744 ni za rushwa, zinachunguzwa na mikoa mbalimbali.
Kwa kanda nzima hii ya kusini.
Hapana, sio Tanzania nzima, Kanda ya kusini
Ah, kanda ya kusini.
Kanda ya kusini tumeshapokea 47 mheshimiwa, na zingine tunapokea kutokana na
Okay. Hiyo unayonipa ni Tanzania nzima.
ni Tanzania nzima.
Ah, okay.
Ndio. Kwa hiyo wananchi wameitikia vizuri kabisa.
Nashukuru.
Tunashukuru kwa baraka zako mheshimiwa.
Asante.
Wewe wachakachuaji wa zile vocha na nini za kilimo mmekamata wangapi?
Ndio.
mpaka sasa hivi kanda ya kusini tumeshafungua kesi 13, tukashinda kesi 7
Za wachakachuaji.
Za mbolea zile.
wale wanasambolea pamoja na wale vyama vya msingi waliotuchakachulia mwaka huu uliopita.
Ah, okay.
Ndio mheshimiwa,
Na zikiripotiwa wenyewe TAKUKURU mmefanya fanya vitu? Mnafichiana, mnatizamana?
Hapana, sisi hatuna kufichiana, hatua kali sana zinachukuliwa.
Ah, okay.
Ndio.
Haya, nashukuru sana.
Tunashukuru mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
tuna zawadi yako kidogo mheshimiwa, zawadi ya mheshimiwa.
Naam, taasisi ya kupambana na rushwa inampa zawadi mheshimiwa. Na mtazamaji, basi tunaendelea katika mabanda mengine na tunatoka katika banda hili la TAKUKURU. Na afisa ameweza kutoa maelezo kabisa kuonyesha kwamba wanapambana na hujuma mbalimbali kuhakikisha kwamba kilimo chetu hakiendelewi kuhujumiwa. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi vya Ngongo hapa Lindi, na kama nilivyokuambia hapa ni kama kilomita 15 hivi kutoka Lindi mjini, na Mheshimiwa Makamu wa Rais anaingia katika mabanda ya VETA. Utaona kabisa kwamba hapa ni mahali ambapo mafunzo muhimu kabisa yanatolewa. Basi tuongozana na TBC ili kuweza kujua anaenda kuzungumza nini pamoja na wahusika wa mabanda haya.
Habari zenu? Wazima?
Makamu, hapa labda ungepata habari kidogo hapa.
Ala, naona panazungushwa.
Pana umuhimu kidogo.
Naam.
Ndio.
Asante. Marhaba.
Kwa ufupi sana.
Ah.
Kwa ufupi sana.
Mm.
Hii ni kifaa ambacho kimetokana na ubunifu na ni teknolojia ambayo imefanywa utafiti ndani ya VETA, ikiwa inalenga kwa ajili ya kupatikana vifaa vinavyotoa msaada kwa ajili ya kufundishia mitaala ya sayansi ya mfumo wa jua, jinsi sayari na tabia nyingine za sayansi ya anga, jinsi inavyoizunguka inavyolizunguka jua.
Ah. Mm. Mhm. Ah, okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inawakilisha sayari hii hapa ni kiwakilishi cha jua. Na kinatumika kwenye mitaala kwa ajili ya kurahisisha mitaala iko hapa.
Ah, okay. Okay. Mm.
Kinatumika kwa ajili ya kurahisisha masomo haya hapa kwa shule za sekondari na shule za msingi.
Mm.
Kuonyesha masomo ya jiografia, physics na chemistry, vidato, mada zinazohusika katika mitaala ni hizi hapa hizi.
Mm. Mm. Mhm.
Huku shule za msingi.
Mm. Mm.
Yaani kwa sababu vifaa vivyo ni elimu ya sayansi ya mfumo wa jua ilikuwa inafundishwa elimu ya nadharia.
Ndio.
Na kifaa kilichokuwa kinatumika ni ile hapa hivi. Kwa sasa yetu kilikuwa halina utendaji, lakini vifaa hivi hapa hivi vinaweza kuonyesha tabia mbalimbali jinsi sayari ilivyo angani, lakini inakuwa inazunguka jua katika sehemu ambayo ni ya wazi.
Haitoshi. Mm. Mm. Mm.
Kwa utafiti umefanywa na mamlaka ya VETA toka mwaka 2012 mpaka hapa ilipofikia, tumeweza kufikia hatua ambayo ni ya juu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kilichobaki, teknolojia inatarajiwa kwa ajili ya kufanya maboresho zaidi ili iweze kufanya utaratibu wa kuweza kuingiza kwenye
Mm.
Na wewe ndio
mitaala.
Sawa sawa.
mbunifu mwenyewe.
Asante sana.
Ah, asante.
Na wewe ndio mbunifu mwenyewe.
Hongera sana.
Haya, nashukuru.
Ah, asante. Okay.
TBC1 hali kadhalika Spika mstaafu Mheshimiwa Anne Makinda pia yupo katika maonyesho haya ya Nane Nane, na kama ambavyo unaweza kuona hapo anapatiwa maelekezo na mtaalamu.
Kwa Watanzania kwa haya kwamba mbao zote hizi unazoziona zote zimetumia mbao zile miti ya kupanda kwa maana ya cypress, lakini zimeongezewa ubora kufikia katika hatua hii. Karibu sana mkuu.
Bye. Sababu kuna nini?
Ya hivi hapa ni matokeo ya ufundi stadi ambao vijana wetu wanapata. Kwa hiyo kupitia ufundi seremala ambao vijana wetu wanapata, wanaweza kutengeneza bidhaa hizi. Hivi vyote ni vigoda vya kukunia nazi, lakini kupitia vigoda hivi tuna ujumbe kwa Tanzania kwamba mara nyingi huwa tunatumia mbao ngumu katika bidhaa zetu za majumbani, lakini hii ni mbao laini ambayo imeongezewa ubora kwa kutumia tu ujuzi ambao vijana wetu wanapata. Pia vijana wetu wanashiriki katika mashindano ya umahiri duniani. Kwa mfano, mwaka huu mwezi Machi kijana wetu alituwakilisha katika mashindano ya umahiri nchini Nepal, na alikwenda na kiti kwa ajili ya kusomea mtoto akiwa nyumbani. Kiti hiki kinaweza kikawa adjusted kulingana na umri wa mtoto. Hapa.